Usisahau kusubscribe, like na comment.
Serikali kupitia Wizara ya Madini imefunga kwa muda usiojulikana mgodi wa Imalanguzu uliopo kata ya Lwamgasa wilayani Geita mkoani Geita mara baada ya zoezi la kuwatafuta wachimbaji wawili waliodaiwa kufukiwa na kifusi katika eneo hilo kwa zaidi ya siku 40 ndani ya mgodi huo kugonga mwamba. Agizo hilo la kusimama kwa shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu katika mgodi huo limetolewa na naibu waziri wa madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo baada ya kusitishwa kwa zoezi la uokoaji Novemba 9 mwaka huu. Lakini mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ametumia nafasi hiyo kuwaomba watu wote wakiwemo ndugu jamaa na marafiki kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Toe maagizo kwa afisa madini wa mkoa na timu yako, kabla ya shughuli za kuendelea kuchimba zile za kawaida za kuchimba kutafuta madini ya dhahabu zisimame kwanza mpaka pale utaratibu kwa kuwa umefuatwa, mchunguze na kuona kabisa sasa ni sehemu salama. Tusipofuata taratibu, matukio kama haya yataendelea kutokea.
Maandiko yanasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, ni mapenzi yake katika mema na katika mabaya hatuyajui, lakini tunajua dhamana ya maisha yetu ni yako kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anawachukua watu wake kwenye nyakati mbalimbali. Kwa hiyo huyu ni mchimbaji, msiba umemkuta tukio hili katika kazi yake, lakini alijitolea kupambana kuhusu maisha yake na nyumba yake. Haya ndiyo maisha yetu. Wako wengine pia maisha yao yanapata changamoto wakiwa uwanja wa mapambano ya kivita pia kabisa. Unapomwona askari ameshika bunduki, bunduki sio gitaa lile, unapiga unapigwa. Kwa hiyo nao wengine wanaweza wakapoteza maisha yao wakiwa uwanja wa kazi zao wa mapambano. Ni maisha aliyotupa Mungu.
Wenyewe kama ni kusitisha wasitishe tu, ila inabidi ule mchanga tunabidi tuuzoe tupeleke nyumbani, tuende nao nyumbani.
Soja Bahati, naishi Chato. Serikali kwa kuwa imesitisha hili zoezi, tulikuwa tunaiomba sana sana, make marehemu ameacha familia, ameacha mtoto, ameacha mke wake na ana maisha magumu. Tulikuwa tunaiomba serikali imsaidie sana, hata kile kidogo apate.
Gharama ambazo zimetumika kufanya, inabidi kwanza walisitishe kwa sababu ambazo hadi hatua ya kuwafikia wale walengwa ambao waliokuwemo mule, ina maana inakisi gharama kubwa sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.